Mke wangu, kuna nini kwani? Kuna mtu amekuuzi?
Hivyo mwanamume ni mwanamume wa aina gani? Eh? Yaani unataka niongee nini ili unielewe? Saizi ni saa ngapi? Na nimekutuma uende kuhemea saa ngapi? Unanirudia hapa muda gani? Ina maana umefanya mambo yako huko ndo unanirudia saa hizi. Na nimekwambia kabisa kwamba mimi njaa inaniuma, nahitaji kula, naenda kwenye mizunguko yangu.
Ah, hamna. Si unajua njiani huko mke wangu watu wanapita pita, niwasalimie, tusalimiane. Kwa hiyo ndio imepelekea mpaka nimechelewa kidogo. Naomba nisamehe mke wangu.
Shika adabu yako. Usiniropokee kama vile mchawi amelishwa usembe. Umenielewa eh? Ina maana wewe mtoto mdogo ukitumwa kitu mpaka uende kucheza. Au wewe haujuagi kurudi kwa wakati wewe. Yaani mpaka upitie kwenye mizunguko yako, si ndio? Sasa leo nitakuonesha kama mimi chizi wa kiasi gani. Nafikiri umenisahau. Tena nisikilize nikwambie, mwanamume usiojitambua wewe. Tena na siku nyingine ukome. Umenielewa eh? Nikikutuma naomba uje kwa wakati, nataka kula kwa wakati. Puuzi mkubwa wewe. Na uende tena dukani, uende tena gengeni, ukanifuatie vitu, nahitaji kula niondoke. Njaa inaniuma. Wewe si unajitoa akili wewe, na timu moja kwako unaona kama vile imepinda eh? Sasa mimi nitainyoosha. Mpuuzi mkubwa wewe. Rudi dukani kanunulie unga na uende tena gengeni ukanunulie tena vitu, mimi nataka nile.
Vipi? Umefikia wapi? Amerudi?
Arudi wapi Tao? Mpaka sasa hivi hata sielewi. Yaani jambo la Umlati mimi kiukweli linanivuruga kichwa. Silali mimi, sili vizuri, angalia anapokonda. Sielewi mtoto wa watu huko kama yupo hai, sielewi kama huko mtoto wa watu amekula, sijui kama yupo salama, sijui. Ujue mwanzo nilikuwa nilichukulia kawaida sana, ila kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuchanganyikiwa. Maana mpaka leo ni siku ya tatu. Hivi imagine mtoto wa watu, binadamu yule. Tao, nimeenda kwa Montelo mimi leo. Maana nilikuwa nahisi huenda akawa anafahamu Umlati yuko wapi. Tumegombana huko na Montelo kidogo tushikane mwilini. Lakini kwa inavyoonyesha hajui chochote Montelo kwamba Umlati yuko wapi.
Sasa hapo ndio unaponiumiza na mimi kichwa. Montelo anahusika nini na hii kesi ya Umlati sijui kuna nini kupotea?
Samahani shoga yangu, sikukwambia ile siku. Ila ukweli ni kwamba Montelo alikuwa anampenda Umlati na alikuwa anamforce kila siku kwamba awe naye kimapenzi. Na siku ambayo anapotea Umlati tulikuwa na Montelo njiani. Akasema kwamba atamfanyia kitu kibaya mimi na yeye. Sasa nikawa nahisi labda kwenda akawa amemfanyia kitu kibaya huyo Umlati, labda pengine labda amemteka sehemu, amemficha. Kwa nikaamua niende kwake kwa shutuma hizo. Lakini kwa inavyoonyesha Montelo hamna ambacho anafahamu. Kwa hiyo mimi nazidi kuchanganyikiwa.
Ndio yale ninafikiria. Huenda akawa amefungiwa huyu mahali. Anapoteaje? Bwana wake wa zamani Abubakari. Huenda akawa amempangia chumba na mhudumia. Sisi tumekaa tu huku tunaanza kumtafuta yeye.
Wewe, Abubakari ameoa na mke wake.
Hivi kwa waliooa hawachepuki? Mtu ameoa mke mkali, sijui familia ya mke mkali, lakini bado tu anaendelea kuchepuka. Chumba kinapangwa na maisha yanaendelea. Akirudi nyumbani ana mke, akitoka nje ana mke.
Upo, wameachana lakini makabichi si yanapashwa.
Shoga yangu, makabichi huwaga hayapashwi. Matapishi mtu hawezi tena kayachukua chini akaweka mdomoni.
Karaga bao, lakini makabichi yanapashwa. Kama hayapashwi basi karudiana na ex wake. Nini wewe usielewa jamani?
Tausi, wewe hicho kitu hata wewe kabisa unakiamini? Wewe mtu yule sasa hivi ana mke wake na mke Abubakari ni chizi balaa. Kila mtu anamjua hapa mtaani. Alafu toka kuniambia leo hii eti awe tena na Umlati, hicho kitu hakiwezekani bwana.
Mae cha kukushauri twende kwa huyo Abubakari. Tukamuulize tukamjeje tujue yuko wapi. Kama huko sijui umesema nani Montelo kwa namtaka na bado tena umeenda kumuuliza umehakikisha mwenyewe kwamba hajui chochote. Inawezekana ikawa yupo huko.
Mimi kwa leo sijiwezi. Hapa sina nguvu hata kidogo. Sijui hata mguu wangu na unyakua kwa staili ipi. Yaani sijielewi. Tulale leo, kesho tutaenda. Mimi leo siwezi kwenda.
Kesho tena, sio sasa hivi. Ngoja ngoja umiza matumbo. Ndugu yangu, mimi kesho sio hapa asubuhi nakuja afu unaanza kunizungusha.
Tao, shoga yangu. Kesho tutaenda. Mimi nitaitu kuamka mapema, nitafanya kazi zangu japokuwa sina hata nguvu ila nitajitahidi. Ili tuende, manake nazidi mimi kuteseka.
Utakuta mwenyewe upo huko sita kwa sita na bibilika tu, sisi huku tuna nini? Ona sasa hivi uvofuba maskini ya Mungu. Mpaka eleni unavaa tofauti. Kilemba iko mama yangu jamani.
Hivi hata ungekuwa ndo wewe Tausi ndugu yangu. Nafikiri ungekuwa sawa wewe. Sijaoga leo siku ya tatu.
We mtoto na hiyo rangi. Kesho asubuhi usiwe mnyonge basi. Sawa. Tutaenda tutampata, sawa?
He. We baba vipi? Unataka kugombana na vyombo au vimekukosea nini? Nisikilize nikwambie. Yaani hivyo vyombo havitaki haraka. Naomba uvioshe taratibu. Tena masufuria uyasugue na stili waya yang'ae pe. Umenielewa eh? Sitaki unilipulie vyombo. Kwanza una haraka gani?
Si unajua mke wangu leo nina ugeni. Sasa nisingependa ugeni ufike afu nikute naosha vyombo.
He. Kumbe wewe hujielewi eh? Wewe mwendawazimu eh? Kwa hiyo wewe unaishi kwa kuogopa watu. Wanakulisha wewe, wanakuvisha wewe, wanakusaidia nini kipi mpaka unaogopa? Sasa nisikilize nikwambie. Sihitaji kugombana na wewe. Nahitaji siku yangu ya leo ishe vizuri. Naomba hivyo vyombo uvioshe vizuri tena uvisugue na stili waya vitakate. Na haya maji sitaki yamwagike mwagike hapa. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Tausi ndugu yangu. Mwenzako nimechanganyikiwa, sielewi. Sijui yani. Nimepagawa, usinione hivi ndugu yangu.
Usichelewe kitu gani Lishas?
Umlati haonekani hii siku ya pili leo. Sijui yuko wapi, sijui anakula nini, sijui yupo na nani, sijui. Yaani nimevurugwa.
Mlati siku ya pili haonekani nyumbani. Ina maana wewe hakukuaga?
Alivyoondoka tulikuwa pamoja, tukaachana hapo maeneo ya kati, akaniambia naelekea gengeni. Sasa baada ya hapo sijui kama alifika, yani sijui kwamba alifika gengeni ama kuna mtu ambaye alikuwa naye ama alimchukua, yani sielewi. Na simu zake hazipatikani. Hivi fikiria hata wewe ungekuwa wewe.
Au ameenda kwa mtu wake.
Hapana, Umlati hana mtu, na kama angekuwa na mtu mimi ningejua. Mambo yake yote mimi nayafahamu. Hapana.
Usimtetee hana mtu wakati siku ya pili haonekani nyumbani. Sawa hana mtu, labda amepata mpya.
Haliniingia akilini kabisa. Siku ya pili asirudi nyumbani kweli? Huyu mwanamume kampa kitu gani kikubwa mno mpaka asirudi mpaka nyumbani?
Yaani mimi mpaka dakika hii nafikiria huenda akapata na tatizo, ila ndo sijui. Kwa nazidi kuchanganyikiwa.
Samanini. Kwa majina mimi naitwa Kitengo Chanzi. Sio mwenyeji sana maeneo haya, ila kuna mtu namuulizia, sijui mnaweza mkanisaidia.
Kati yetu yupo unayemuulizia?
Hapana, mtu ambaye namtafuta au namuulizia anaitwa Abubakari.
Abubakari.
Abubakari, sijui mnamjua?
Ni nani yako wewe?
Abubakari ni kaka yangu, yaani mimi hapa ni ndugu yake kabisa, ni mdogo wake.
Hivi kwa wadhifa alokuwa nao Abubakari, atakuwa na ndugu kama wewe? Sijui umetoka kijiji gani? Abubakari ni mtu ambaye anaishi kwenye jengo kubwa, nyumba nzuri, ana muonekano mzuri, anavaa vizuri. Ana ndugu kama wewe? Ah, astaghfirullah.
Mimi naona ni vyema tu mngenielekeza ili niweze kufika kuliko hayo maneno mnayoongea, kama hamtojali.
Isiwe shida. Nyosha na hii njia, mwisho hicho choo. Kuna njia imenyosha, unanyosha nayo. Mbele kuna pacha mbili, ya kushoto na ya kulia. Pita kushoto. Ukipita kushoto, mbele ya nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya pinki. Pale kuna kichochoro. Ukimkutana na mtu mwingine anaweza kukuelekeza.
Kwa hiyo nitakapofika hapo pia nitahitaji msaada wa mtu mwingine ili kuweza kufika kabisa.
Kuna kichochoro kakaangu, hata nikikuelekeza pia hutoelewa. Ukikutana na mtu muulize.
Asante sana. Asante sana.
Jamani. Ah, mimi hapa sielewi yani. Naona tu ananipiga kelele tu naye. Ah.
Hebu tuachane na hayo. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu Umi? Hem, funguka. Huenda yupo kwa mtu wake alafu unakaa huku unahangaika.
Sasa Tausi ndugu yangu mimi nitajua. Na hanaga mazoea hayo, yani ndo mara ya kwanza. Hanaga hayo mazoea ya kuondoka sehemu bila mimi kufahamu kaenda wapi.
Sasa hizi?
Salama vipi?
Kwema tu. Kwa majina naitwa Kitengo Chanzi. Samahani sana. Njia kidogo zimenichanganya na naelekea kwa Abubakari. Sijui utakuwa unamfahamu ili unielekeze niweze kufika kwa wakati.
Abubakari yupi huyo unamuulizia?
Sina uhakika sana na jina lingine ambalo atakuwa anatumia kwa huku, lakini nalofahamu mimi ni Abubakari, jina ambalo amepewa na wazazi. Ana ndevu hivi.
Fuata hiki kichochoro hiki. Kwa mbele pale utaona kuna geti jeusi. Pale pale gonga.
Kwa hiyo sio mbali sana kutoka hapa na kufika kwa Abubakari.
Yani fuata hicho kichochoro, sio mbali. Mbele tu hapo utaona geti jeusi.
Sawa. Samahani kama utojali, unaweza kanipa mkono wako mara moja?
Mkono?
Mkono wako. Pole sana. Una matatizo. Umepotelewa na ndugu yako.
Umejuaje? Wewe ni mtabiri?
Kwa sasa hivi sio vyema au sio swala muhimu sana kujua mimi nimejuaje. Ungetia nguvu ili kujua unampataje ndugu yako.
Kwa hiyo unampataje?
Utampata tu. Haya ni mambo ya kidunia.
Usiogope sana. Chukua namba zangu alafu utanitafuta ili niweze kukusaidia kumpata ndugu yako. 06 20 58 80 81. Naitwa Kitengo. Asante sana.
Karibu tena kaka.
Odi.
Mdogo wangu huyo.
Asalamu alaykum kaka.
Ah, alaikum salam. Karibu sana bana.
Asante sana, heri.
Ah, Mungu anasaidia kiukweli.
Ndio, ndio.
Karibu sana bana.
Ah, bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, salama vipi huko?
Za hapa bwana. Kwema tu, japo nimepitia changamoto. Unajua ni muda nimekuja eh?
Ah, pole sana.
Sasa ilinipa tabu nimeulizia ulizia, lakini namshukuru Mungu ameniwezesha nimefika kaka.
Kawaida, pole sana lakini.
Ah, naona unazidi tu kuongeza nyumba kwa kubwa.
Kawaida ndo maisha yenyewe tu. Si unajua tena mimi ndo mwanaume. Eh? Kitengo. Kitengo mdogo wangu. We Kitengo. Vipi?
We baba, naomba unisikilize tena kwa umakini. Naomba hivi vyombo uvimalizie kwa wakati, na ukishamaliza kuviosha hivi vyombo, nina maongezi na wewe ndani, tena haraka iwezekanavyo.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Si unajua bwana mke wangu nampenda sana.
Ni kweli najua kaka.
Karibu bwana mdogo wangu.
Hamna shida.
Karibu bwana. Vipi lakini? Mama anaendeleaje?
Namshukuru Mungu kaka bwana, kila kitu kinaenda sawa.
Au vipi?
Bwana.
Basi karibu sana mdogo wangu.
Asante sana.
Karibu sana, ingia tu.
Ah, sawa.
Au usiogope.
Ah, sawa. Odi odi.